Mila ambazo tulikuwa nazo, sio eh? Ni mila ambazo zipo, zilikuwepo.
Sasa usitumie nafasi yako kumtaka mtu kimapenzi kwa kumlazimisha. Ule ni ukatili. Mbeleni itakunyanyasa, itakutesa.
Jukumu la kutunza familia, mke na watoto wako, ni jukumu lako wewe baba. Tunaelewana jamani? Isipokuwa maana mama naona hapo umepashangilia sana. Isipokuwa kuna mazingira ambayo mwanaume anaweza akatunzwa.
Tuwe namna ya kujua athari zitokanazo na hizi ukatili wa kijinsia. Ni nini kifanyike? Nini uonge naye? Kuna shida gani katika hizi familia? Msiignore kwa sababu zinaleta mauaji kwenye jamii, zinaleta athari kubwa. Sawa ndugu zangu?
Sasa ndugu zanguni, niseme kwamba mdahalo wetu wa leo unakusudia sana kutuandaa sisi kukabiliana na masuala haya ya unyanyasaji wa ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Yaani tulenge huko. Yaani mada zote zilizotolewa hapa tulenge huko. Tunatakiwa haya masuala sasa tukayatokomeze kwenye jamii ambazo tutaishi nazo. Tukiwa katika magereza, lakini hata baada ya kustaafu kazi tunaenda kuishi maeneo mengine, haya masuala tukayaondoshe, tukaekemee. Yaani sisi tuchukizwe nayo na tuingize, tusaidiane sana kupeleka hii elimu kwa jamii ili tukabiliane nayo kwa pamoja, tusiwe wenyewe tu. Naamini hapa vichwa karibia tumepewa ripoti karibia watu 300 mia ngapi, kama wote kila mmoja atakwenda kutoa elimu kwa wengine, elimu itakuwa imefika mahala pakubwa sana. Lakini tunapoenda kwenye magereza yetu, tunapoenda kwenye mikoa yetu, tunapoenda kwenye vituo vyetu, tukahakikishe sasa kwamba haya masuala tunawasimamia kweli. Tunapopokea taarifa kutoka kwenye familia zetu, tunapopokea taarifa kutoka kwa askari, tunapokea taarifa kutoka kwenye jamii zinazotuzunguka, tuyashughulikie. Katika mwongozo wetu tumetoa maelekezo yapo kwamba likizidi hatua fulani basi inabidi upeleke wapi. Lakini yale ambayo yapo ndani ya uwezo wetu tukayasuluhishe. Lakini yale ambayo yanatuhusu hata sisi wenyewe, nilikuwa natolea mifano kwamba wewe ni mkuu wa gereza, unalazimisha pengine askari wako lazima akutake, wa kike kwa mfano, lazima akutake. Sio sahihi, unamfanyia ukatili. Na wapo watu wana hizo mbinu kwamba yani njia bora ni kumlazimisha mwanamke, unamfanyia harassment ili kusudi akukubali. Unasema atabana lakini mpaka aachie. Sio sahihi. Ni makubaliano, fanya makubaliano. Ni ukatili. Juzi nilikuwa ninasoma posti fulani, kuna mzazi mama yani anampa vipigo mwanae kiasi ambacho hata yule mtoto anakimbia kabisa pale nyumbani. Mtoto wa kike. Mama anamfanyia harassment, ile ni physical harassment, anamfanyia harassment ya kumpiga. Kwa hiyo ile torture ambayo unampa ni ukatili mkubwa sana, kwa sababu anaweza kufanya saa nyingine anafanya hata maamuzi mengine. Yule mtoto bahati mbaya, ile taarifa inasema anaondoka kabisa nyumbani kwake, kwa sababu anashindwa kukaa nyumbani kwa sababu anaogopa vipigo vya mama yake. Lakini tuko wa baba ambao pia tunafanya vipigo, yani saa nyingine watoto wakisikia sauti ya baba anarudi kutoka kwenye shughuli zetu, wanahangaika kutafuta machimbo ya kujificha. Sasa baba anarudi, kwa sababu anajua ukirudi amani nyumbani inapotea, kwa sababu wewe sasa ni mtu wa kuwapiga watoto wako. Lakini mke, unampiga mke wa nini sasa? Hamna namna nyingine ya kusuluhisha tatizo lako mpaka ufanye vipigo. Wake mupo wanawake mnatupiga kweli kweli wanaume. Naam? Kama yule jamaa pale. Wanapiga? Yaani wanaume wale ambao mashuhuda wanasema tena wanawake wanapiga vibaya. Sasa hebu jamani, hebu ona. Sasa nani mume wako anashindwa hata ile tamaa ya kurudi nyumbani kuja kufurahia maisha na mkewe inakuwa haipo, kwa sababu anajua nikirudi nyumbani yani kule amani hamna, naenda kupigwa tu na mke wangu. Tuachane nayo hiyo. Hii nafikiri inaenda sambamba na masuala ya usukumaji. Hapa saa nyingine unamsukuma na unamfanyia ukatili, unamsukuma. Lakini masuala ya ukeketaji, Kuna ambaye hafahamu ukeketaji? Naam? Bado ipo eh? Hii inafanyika kwa wanawake. Ni mila ambazo zipo, zilikuwepo, zipo, lakini kwa wakati uliopo sasa jamii imeona ni tatizo, na kwa hiyo inasisitizwa tuondoke, tuachane nayo ile mila kwa sababu mbalimbali. Wanatoa sababu nyingi tu, ikiwa ni pamoja na masuala ya hata furaha ya ndoa. Wale ambao wamekeketwa, tungeweza kufanya nani mdahalo wa wazi, labda wakina mama waka witness, yani wale ambao wamekeketwa, wale ambao hawajakeketwa wakatuambia. Lakini researchers wale ambao wamefanya utafiti katika hilo eneo wanazungumza hivyo kwamba kuna kasoro fulani zinatokea katika masuala ya
Kwa hiyo tulijue kama viongozi, ili hata kesi ikija pale ofisini kwako ujue namna ya kuhandle. Huko tunakokwenda kuna matukio aina mbalimbali. Wewe kama kiongozi lazima ujue namna ya kulisolve. Lazima uongee na yule mwanaume mwenzio. Kwani ndugu yangu huwa unafanya fanya vipi wewe? Ili tuweze kusaidiana. Awi? Ya, kuambukizana magonjwa ya zinaa kwa makusudi pia ni ukatili wa kingono. Tunapenda kuchepuka jamani. Siku hizi kuchepuka imekuwa kama fashion. Umepata zako ugono huko, badala ujitibie upone, unakuja kumletea mkeo au mumeo kwa makusudi. Ule ni ukatili wa kingono. Tulijue hilo. Kuna nishasema kwamba kunyimana tendo la ndoa pia ni ukatili. Wanawake tujirekebishe, hata kama ndio hujisikii basi isiwe kila siku hujisikii. Umefuata nini pale kwa mwenzio? Ndoa ni pamoja na tendo la ndoa, si ndio jamani? Sasa wewe kila siku hujisikii tu, hujisikii, utajisikia lini? Unapomnyima mwenza wako tendo la ndoa, ule ni ukatili wa kingono. Tubadilika kina mama, awi. Sasa usitumie nafasi yako kumtaka mtu kimapenzi kwa kumlazimisha, ule ni ukatili. Mbeleni itakunyanyasa, itakutesa. Sasa nakwenda kuendelea kwamba unyanyasaji wa kingono huo umegawanyika katika makundi manne makuu. Kuna unyanyasaji wa maneno, kuna wa ishara au vitendo, kuna wa picha na kuna unyanyasaji wa kimwili. Yote hayo ni ukatili wa kingono. Nitakwenda kueleza kwa haraka haraka. Ukatili wa maneno huo sasa una vitu vingi. Unafanya utani wa kimapenzi na mtu ambaye hapendi, ule ni ukatili wa kingono. Angalia na mtu unayeongea naye, je, anapenda? Anafurahi? Haya maongezi huwa ana enjoy? Nilikuwa namwambia, ukiona haenjoy ujue huyo hapendi. Ukilazimisha ni ukatili wa kingono huo, ndugu zanguni. Unajua tulivyoumbwa tuko tofauti. Kuna mwingine anapenda mambo hayo kuambiwa ambiwa, mwingine hapendi. Kwa wewe unaitoa ile taarifa, usimlazimishe yule mpokeaji basi aweze kuyakubali. Unalazimisha kutaka kujua au kupiga simu za kushambulia. Wewe vipi wewe? Kwani mwanamke uko peke yako? Kwanza una nini wewe? Yale ni maneno ya mkosaji. Alafu ule ni ukatili pia wa kingono ule. Mtu hakutaki, achana naye, usimpigie simu na kumlazimisha. Na pia kurudia kutoa mialiko ambayo haijengi. Bwana nitakupeleka pale Cheka Nao, sijui Cheka Nao bado ipo siku hizi. Sijui nitakupeleka wapi? Mimi sitaki. Awi, usilazimishe, hayuko tayari, anza upande mwingine. Yote hayo ni ukatili. Na sisi wadada usikatae mialiko yote, mingine inatija. Uongo uongo. Mingine inatija, mingine inajenga. Kwa hiyo tusikatae yote. Na kuna kule kuunda makundi kwa lengo la kudhalilisha watu kingono kwa maneno. Maadamu uliko akakukataa, basi unaweka groups za watu, unaanza kumsema ndivyo sivyo. Nimetoka naye jana hamna kitu yule. Wanaume haswa tuna hiyo tabia. Yote hiyo ni ukatili wa kingono, hasa ikifanywa na sisi viongozi, tutashindwa kuhandle kesi ndani ya makambi yetu, ndani ya jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo ukatili huo tunaanza kuupinga kuanzia sisi wenyewe kabla tujafika katika familia zetu. Kuna kutoa zile ahadi za vitisho ili upate rushwa ya ngono, hiyo pia ipo, sote ni mashahidi, tunaiona hata katika vyuo vyetu hivi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunazidi kukumbushana tuwe makini katika kufanya kazi ili tusifikie kwenye hayo mambo ambayo sio yenyewe. Kuna ukatili mwingine wa kingono kupitia ishara. Ishara ziko za aina mbalimbali na tunaongea kwa uwazi ili tuweze kuelewa. Unampigia mluzi mtoto wa watu. Au umemwona anakuja anakuchekea, watoto wa kiume mnajua unamtolea kale kaulimi nje. Si unajua jamani? Yote hiyo ni katika tekniki zako za kumapproach. Ule ni ukatili. Usimkumbatie mtu bila ridhaa yake, au unambusu, au unapapasa, au unashika sehemu zake nyeti. Lengo kumbe wewe unataka kuonyesha hisia zako za kimapenzi.
Hiyo haitakiwi ndugu zangu, huo ni ukatili wa kijinsia. Ukiwa pale mezani kwako unafanya kazi, ikija ishu kama hiyo, naomba uikemee kwa nguvu zote. Pia kuna kunajisi, kulawiti, kubaka, shambulio la aibu, yote hayo ni ukatili wa kingono. Makazini mwetu, familia za askari, watoto wetu, wote haya mambo yamezidi kutapakaa usiku na mchana. Kwa hiyo tuwe makini sana, tushughulikie mambo haya kwa haki, tukiamini kwamba unapomsaidia mke wa mwenzio leo, mtoto wa mwenzio, na wewe kwako atasaidiwa. Unapomnyanyasa mtoto wa mwenzio, mke wa mwenzio, na wewe iko siku itakugeukia. Kwa hiyo tuendelee kuwa makini, haya masomo muendelee kuwa mnaya review vichwani, tuliambiwa kitu gani siku ile, ili uweze kuwa na confidence unapo handle masuala kama hayo yakija mezani kwako.
Kunyimwa haki ya kumiliki mali. Hata kwenye utangulizi wangu nadhani mlisikia kwamba kwenye ibara yetu ile ya 22, 23 na 24, hii inazungumzia masuala ya ujira na kumiliki nini? Mali. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukimzuia mtu haki ya kumiliki mali, pale unakuwa umemfanyia ukatili wa kijinsia katika dhana nzima ya kiuchumi. Mfano tu mdogo, kwenye maisha yetu ya kazi, kuna wakati mwingine tunafikia Mungu anatupenda zaidi. Tunaelewana jamani? Pale Mungu anapotupenda zaidi, yule mwenza unayemwacha sasa, tunaelewana? Yule mwenza unayemwacha, wale ndugu zako wanapoamua kumnyang'anya zile mali au kumfanya asiweze kumiliki zile mali, kumfanya asiweze kuzitumia au kuenjoy zile mali ambazo wamezipata na mwenza wake, pale tunamfanyia ukatili wa kiuchumi. Tunaelewana? Jukumu la kutunza familia, mke na watoto wako, ni jukumu lako wewe baba. Tunaelewana jamani? Isipokuwa, maana mama anaona hapo umepashangilia sana. Isipokuwa kuna mazingira ambayo mwanaume anaweza akatunzwa. Tunaelewana jamani? Mazingira hayo ni yapi? Mwanaume huyu kaugua, hajiwezi. Tunaelewana jamani? Kaugua, hajiwezi, hawezi kumudu kufanya kazi, hawezi kufanya chochote cha kumuingizia nini pesa. Sasa lile jukumu linahamia kwa nani? Kwa huyu mama ambaye ana uwezo wa kufanya nini? Kufanya kazi na kupata ujira halali. Mkumbuke ile neno halali. Sawa jamani? Kwa hiyo hayo mazingira inaweza ikabadilika. Kwenye penal code ile kuna eneo ile limewekwa kabisa makosa yanayohusiana na nini? Na ndoa. Utaikuta ikutelekeza nini? Familia. Kwa hiyo kutelekeza familia ni kosa la jinai. Unaelewana jamani? Kwa hiyo tutekeleze huu wajibu wa kuhudumia familia zetu. Tunaelewana? Tendo la ndoa inatakiwa lifanywe kwa mujibu wa sheria na taratibu. Tunaelewana? Tuliambiwa hapa tusifakamie. Tunaelewana jamani? Wanaume tusifanye nini? Tusifakamie. Lakini hayo mazingira lazima na nyie kina mama sasa mtambue kwamba mnapoingia kwenye ndoa mmeingia kwenye mkataba. Tunaelewana? Ukishaingia kwenye mkataba ni lazima uhakikishe unatekeleza yale masharti ya nini? Ya mkataba. Maana yake nazungumzia masharti ya nini? Ya ndoa. Ni vitu gani vya msingi ambavyo vinajenga nini? Ndoa. Swala la kufanya tendo la ndoa ni haki ya pande zote. Mwanamke ana haki ya kupata ile tendo la ndoa, mwanaume ana haki ya kupata lile tendo la ndoa. Na kimsingi katika eneo hili ndo eneo pekee ambalo linaimarisha amani kuanzia kwenye ngazi ya familia. Leo hii ukivurugwa nyumbani, kuna uwezekano mkubwa wa matokeo mabaya wapi? Kazini. Tunaelewana? Na ukiangalia matokeo mabaya mengi ya kina baba yamesababishwa na kina mama. Kwa hiyo kina mama, ili naombeni mnisikilize, ili mnisikilize vizuri kabisa, kwamba ili baba awe sawa kisaikolojia, na hapa tumeambiwa hapa ule ukatili wa kisaikolojia, ili awe sawa kisaikolojia inatakiwa apate Apewe lile tendo la nini? La ndoa kwa umahiri kabisa. Sio tusitoe kwa ile hali ya mazoea kwamba kashakuja unaweka tu umemaliza. Ule sio utaratibu. Tunaelewana jamani? Kwa sababu ndoa ina matunda yake. Yale ndio matunda ya nini? Ya ndoa. Na kuna utafiti fulani unaonyesha kwamba mtu aliyefanya tendo la ndoa asubuhi anakuwa na furaha kubwa na uwezo mkubwa wa kutekeleza majukumu yake. Hilo tunakubaliana? Wanaume oye! Au ukatili. Tunaelewana? Wewe hata kama yule sio ndugu yako, inatakiwa ukaviripoti. Tunaelewana? Na kwa sasa hivi maeneo wapi tunaweza tukaenda kuripoti? Jeshi la Magereza tayari tuna dawati. Tunaelewana? Kwenye vituo vyetu vyote huko tuna dawati. Kwa hiyo ukienda kuliripoti tukio lile, kama litakuwa lina amount kwenye ujinai, sawa, na halina namna ya kuweza kulisolve, lile dawati litafanya referral lile tukio au lile kosa kuhamishiwa kwenda kwenye mamlaka zinazoshughulika na masuala ya kijinai. Kwa hiyo ndugu zangu, nisisitize tu kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kupinga vitendo vyote vya ukatili, na pia tuna wajibu wa kutoa taarifa kwenye vitendo vyovyote vinavyofanyika ambavyo vinaashiria ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Hata jirani yako unaona kabisa ananyanyaswa na mke wake, unalibonyeza dawati, bwana, hapo naona mambo hayako sawa, dawati litafanya kazi. Asanteni sana.
Lazima muonyeshe kwa vitendo na kujua ndani ya masikio yenu tuliletewa hiki, tunakifahamu hiki. Sawa sawa, eh? Sasa basi, ofisi maalumu kilichoundwa ama iliyoundwa kushughulikia na kuimarisha mfumo wa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ndio maana tumeanzisha dawati la jinsia. Sawa sawa, eh? Kuhakikisha masuala yote yanayoenda kinyume na taratibu, yanayoelekea ama mtu anaamua tu kwamba mimi sasa nataka kufanya kitu fulani ambacho kinapelekea ukatili. Hili ndio lililotupelekea sisi sasa kuanzisha dawati la jinsia kwa ajili ya kushughulikia masuala yote hayo unayoyaona. Ukosefu wa amani kwenye kambi zetu yanayopelekea kubaka, kulawiti, kumgusa maungo, kutumia lugha chafu, kutumia lugha za ishara, kuongea, yani vitu vinavyofanya yule mtu asijisikie yuko comfortable. Ndio maana imepelekea sisi tuwe na dawati la jinsia. Sasa kwa nini tumeanzisha dawati la jinsia? Umuhimu wake kuongeza usawa wa kijinsia. Sisi tumeelewana jamani? Sasa umuhimu wa kuanzisha ni kuhakikisha tu haya masuala ya kuongeza usawa wa kijinsia at least yanaendana, kwa sababu uwezo wa kufikiri wewe na uwezo wa kufikiri wa kwangu viko sawa sawa. Tunaweza tukakaa tukazungumza na kitu kikatoka kilicho bora zaidi. Si mnaona eh? Si mnamuona mama yuko pale juu? Si mnamuona? Uwezo wake si mnauona? Kwa hiyo sasa ule usawa wetu wa kijinsia tunaotarajia ni kwamba nina uwezo sawa wa kufanana na wewe katika kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini pia kurekebisha dosari za kiuwiano. Tunapoona sasa uwiano wetu sasa umekuwa chini sana, hauendani sawa sawa na wanaume, basi sisi kazi yetu sasa dawati la jinsia ni kuuliza kwa nini imekuwa hivi, mbona sisi tunaweza kufanya hivi. Kwa hiyo kuhakikisha zile dosari zote tunazirekebisha ili tuweze kuweka uwiano sawa katika kufanya maamuzi, lakini katika kutetea na kulinda haki zote za wanawake, wanaume na watoto. Sawa? Kushiriki kikamilifu katika utendaji kazi. Kazi yoyote tunaweza na uwezo wa kushiriki. Hatuiti kazi ya mwanaume, kazi ya mwanamke. At least niyo nimejaribu, uone uwezo wangu. Sasa ukatili ni kitendo chochote chenye kuleta madhara anachofanyiwa mtoto, mwanamke au mwanaume na kumwathiri ama kuathiri kimwili, kingono, kiuchumi, kiakili ama kisaikolojia. Yaani chochote kile unachofanyiwa wewe ambacho kitakusababisha akili yako ikasheki na kukitafakari kwa nguvu na hali yoyote, aidha kikakuumiza kisaikolojia, kimwili, lakini kingono. Sawa sawa, eh? Ukatili wa mke na mume. Mke wako yule anatakiwa kufanya kazi, anatakiwa kufanya biashara, unamkatalia usifanye.
Usifanye hiyo kazi, mimi nakulisha na uhakika wa kila kitu. Kitendo cha kumfanya yeye, mimi naweza kufanya biashara, lakini naweza kuajiriwa. Unamwambia wewe, mimi ndo mwanaume, utakula utakunywa hapa nyumbani, acha kazi. Ule ni ukatili wa kumfanya yeye ajishindwe kujiimarisha nini kiuchumi. Tunaelewana jamani? Ukatili mwingine wa kumfanya mwanaume amerudi nyumbani, mimi ni mke wako, lakini kitendo cha kukunyima wewe tendo la ndoa ila hali mimi ni mke wako, ule ni ukatili. Ni nini kifanyike? Nini uonge naye? Kuna shida gani katika hizi familia? Msiignore, kwa sababu zinaleta mauaji kwenye jamii, zinaleta athari kubwa. Sawa ndugu zangu? Leo utapelekwa, utapewa kesi, usiiache. Watajuana wenyewe, acha wapigane. Yale ni madhara makubwa kwetu, kwa sababu kambi zetu tuna imani zinatakiwa zisimame katika amani na utulivu, ili sisi huku kazini tufanye kazi kwa ufanisi, si ndio? Wamepigana, hakikisha unajua tatizo ni nini. Dawati la jinsia hatupendi watu waachane, tunapenda watu wasimame kwa minajili ya kulea watoto, si ndio? Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba kesi hii inaenda sana, hebu jitahidi kumleta mwanamke, kuzungumza naye vizuri, tatizo liko wapi, utagundua ni nini. Lakini pia tuna kanuni za msingi za kuzuia ukatili wa kijinsia. Kanuni za msingi za kuzuia ukatili wa kijinsia. Hizo kanuni tukizifuata wote kwa pamoja, basi tutajikuta kwamba ukatili wa kijinsia unapungua kama sio kwisha kabisa. Tutatarajia kuwa na fursa sawa. Fursa unazopata wewe mwanaume, basi na fursa unazopata mimi mwanamke, lakini pia kwa mtoto ziwe sawa sawa. Tutapunguza kuzuia ukatili. Lakini uvumilivu sifuri kwa unyanyasaji wa kijinsia, kama alivyosema afande kwamba hakuna kuvumilia ukatili wa aina yoyote unaouona. Sawa sawa. Toa taarifa haraka iwezekanavyo, kwa sababu matukio hayo yanasababisha athari kubwa kwenye jamii yetu, kama vile mauaji, ukosefu wa amani, kupelekea hali kutoweka katika familia na kushindwa kutekeleza majukumu yetu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ukiona ukatili wowote unatokea sehemu, mtoto anapigwa sana, mama anapigwa sana, baba anapigwa sana, yule kuna dalili za kulawiti, kuna dalili za ubakaji, toa taarifa mapema. Sawa jamani? Tusivumilie, awe wa cheo chochote. Sawa sawa, kwa sababu sasa tuna experience wengi wanaofanya vitendo hivyo ni watu wenye majukumu makubwa. Wengi wanaofanya ukatili wa kijinsia tunao, tunawaona. Tusipate hofu, taarifa yako inafichwa. Sawa sawa, taarifa yako ni ya usiri na huwezi kutajwa, na tuna kanuni za kutuongoza kwenye dawati la jinsia. Lakini ushirikishwaji wa maamuzi mbalimbali katika familia, mshirikishe mama, mshirikishe baba. Akina mama tuna maamuzi, tabia za usiri ndani ya nyumba hazisaidii. Tukae na waume zetu, tuzungumze, tuwashirikishe katika vitu tunavyovifanya. Usijifiche peke yako, likibumburuka amani inatoweka katika familia. Kwa hiyo tunaposhirikishana tuhakikishe kabisa baba na mama mnashirikiana katika maamuzi yenu. Lakini watoto, tuna watoto wakubwa, si ndio? Kuna miaka 18 na zaidi. Sasa hivi watoto uelewa wao ni mkubwa. Jitahidi kumwambia mtoto wenu kwamba sasa hivi mimi baba nafanya kazi, lakini nina hiki, nina hiki, nina hiki. Msifiche. Kifo jamani, tunatembea nacho. Sawa sawa. Tusisahau. Wana tunapoondoka sisi watoto wetu wanapata shida. Kwa hiyo tushirikishane katika maamuzi. Lakini mabadiliko ya kijamii nilishazungumzia kutokana na masuala ya utandawazi. Sasa mambo ni wengi, watoto wanajua vitu vingi. Kwa hiyo mabadiliko ya kijamii lazima tuzungumze na watoto wetu. Vipigo tunakataza. Si umeelewa? Lakini mabadiliko ya jamii ya utandawazi yanatupelekea sasa hivi hali inakuwa ngumu zaidi. Usimchukie mtoto, zungumza na mtoto, mwambie mtoto yuko chuo sasa hivi, unasikia na boyfriend, unataka umpige? Mweleze swala la boyfriend, ana miaka 18 ndova, yuko chuo. Mwambie athari za kuwa na boyfriend sasa ni zipi, lakini anatakiwa kujikinga na vitu gani. Utamkinga mimba tu, lakini kuna maradhi mbalimbali yatakayopelekea mtoto kutotimiza malengo yake. Sawa sawa, eh? Kwa mabadiliko ya jamii tukienda kwa pamoja tukazungumza yatapelekea kuzuia swala la ukatili. Lakini pia kuna swala la ujumuishaji ambalo tunasema ni ushirikishwaji wa watu wote bila kujali tofauti zao mbalimbali kama vile jinsia, eh? Tunashirikishana mwanaume mwanamke, rangi, mweusi mweupe, kabila, taifa, dini, itikadi mbalimbali, maumbile kama hivyo. Na kwenye swala la maumbile sasa hivi tunajikuta kuna wale maumbile yao yanakuwa anaonekana kama mwanaume lakini ni mwanamke. Anaonekana kama mwanamke. Si mmeona zile picha zina trend, eh? Kuna watu hawana jinsia kabisa. Sawa, eh? Wapo. Kwa hiyo wale wote hatuwatengi, tunakaa nao pamoja kwa sababu wote tunatakiwa tushirikiane katika mambo mbalimbali, tujumuishane ili kuleta tija kwa taifa. Tamaduni zetu mbalimbali zipo tamaduni, lakini mila na desturi mnaona zinavyoathiri zaidi utendaji wetu wa masuala ya ukatili, kama vile hivyo ukeketaji, kama vile kulazimisha ndoa za utotoni. Sawa sawa, eh?
Kwa hiyo zile mila sio za kubeza. Hata sisi tunaopambana na vita hivi, tunapokuwa tunazungumza nao lazima tuingie kwa wazee wa mila. Sasa wewe ni askari sasa hivi, wewe ni ofisa, unaenda kwa ofisa kusimamia sheria. Zile tabia za kushiriki mambo hayo tuyaache. Kwa sababu unapomchukua mtoto wa mtu alafu anafika kule ananyanyasika, familia yake huku inateseka kisaikolojia, inakuwa haijakaa sawa sawa. Sawa eh? Haya, kutishia kuua. Mimi nitakuua mimi. Mimi nitamfanyia huyu. Hanijui huyu. Kwa nini? Kwa nini? Tusifanye hivyo. Tukemee vikali vitu vyote vinavyomsababishia mtu ukatili wa kisaikolojia. Sijui tumeelewana jamani? Ehe, tuko vizuri kabisa eh? Sasa ni somo langu naishia hapa.
Kipekee kabisa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa GEOS na Advance, namshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Mzee Ramadhan Nyamka kwa kutoa fursa hii na kuwaruhusu wajumbe wa dawati la jinsia kutoka makao makuu ya magereza kuja hapa chuoni na kutupa uelewa juu ya dawati la jinsia. Sisi kama wanafunzi tunashukuru kwa mafunzo haya, tumeyapokea vizuri juu ya ukatili. Tumejifunza aina mbalimbali za ukatili, kwamba kuna ukatili wa kiuchumi, kuna ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono na mambo mengine yote yanayohusiana na dawati la jinsia. Kwa hiyo kupitia mafunzo hayo sisi kama wanafunzi tunaahidi kabisa tutakavyomaliza mafunzo yetu hapa chuoni Ukonga na kurudi vituoni kwetu, tutaenda kuyafanyia kazi na tutapaza sauti zetu kutokomeza ukatili mbalimbali katika jamii zetu, katika maeneo yetu ya kazi, katika familia na kwa taifa kwa ujumla.
Sergeant Philipo Joseph Komba, niko chuo cha TCTA Dar es Salaam. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Afande Commissioner General kwa kuweza kuruhusu uongozi wa dawati la jinsia kuja kuleta elimu kwa wanafunzi na askari watumishi raia walioko chuo Ukonga, kwani imeweza kusaidia kuleta chachu. Wengi walikuwa wajui ni nini inabidi wakifanye kutekeleza majukumu yao wakiwa kwenye familia, nje na kazi za jeshi, au la walikuwa wafahamu kwa nini dawati la jinsia linaweza likawa na manufaa pia hata kwenye jeshi. Sisi kama wakufunzi tutaendelea kusisitiza na kushikilia taratibu ambazo zimeachwa kadiri ya maelekezo ambavyo yametoka, namna gani askari waishi na familia zao wawapo kwenye kutekeleza majukumu ya kawaida au majukumu ya kifamilia.